Société Biblia, bon, si Biblia, kikawaida kumheshimu mkubwa lakini mdogo naye haiko nyama. Sababu dire naye anapaswa kufanya nini? Anapaswa heshimiwa. Ndio wale wanasemaka respect inaweza kuwa iko réciproque. Sasa wakati niko nasema Mungu anaposema tuheshimu wenye mamlaka, mamlaka ziko kwa tabaka mbalimbali. Na pengine wewe na mimi hatutapata zile neema. Mtu akuwe president de la République, utamheshimia tu, upende usipopenda. Lakini wewe kesho utakuwa president? Ni swali nalo, na utaweza kufa wewe utakuwa president. Amen, amen. Lakini zile degré ni nafasi. Mtu unaweza inuliwa nafasi ya heshima na baadaye unaacha. Mungu atusaidie sana. Mtu anaweza kuwa iko DG, iko directeur wa entreprise fulani, na ile nafasi inafanya aheshimike. Mtu anaweza kuwa yuko mkubwa fulani, yeye ni mkonzi major general, colonel, na wengine wako chini wanamheshimu. Ile ni tabaka moja. Lakini pengine mimi na wewe hatuna zile degré za pesa ya kuimpose heshima. Tunaishia kukula ugali na maragi na tunajenga na tunafanya nini? Lakini franga za heshima pengine hatuyakuwa. Nilikuwa nasoma wakati Dangote anaenda ona president wetu, hana titre lakini ana pesa. Dangote akienda ni millionaire. Leo anakia investir mwinchi yako, unaona haya. Yaani hakuna problem. Bill Gates haupende hata wakuite etabu. Ni kaka. Uite etabu. Kumkusada wewe. Unaenda mbia papa mwalimu. Mimi si wangu mzaliwa wa kwanza, iko sasa kule nako siku. Pale nako siku. Na kikawaida dunia inaangalia zile matabaka na mambo mengine mengine ina impose huyu mtu aheshimiwe. Amen, amen. Mungu anaangalia je, kwamba buyana najua.